Sawa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Sitomwambia mtu. Lakini kuna muda huwa tunaumizwa na vitu ambavyo hatujavitegemea.
Bibi, mbona saizi kuna shida?
Nikutana na huyo kijana uliyetuagiza tumfuatilie. Nikaona kapita, nikachota mchanga nyayo zake. Kwa hiyo ndo nimeleta hapa.
Hebu tuone.
Shanti.
Oh, mami, karibu.
Naona upo kazini.
Nipo hapa nachuja chuja mafuta.
Karibu. Asante. Sasa shoga yangu mguu wako. Nimekuja hapo nipeleke kule.
Kwa hiyo umeshauriana na mume wako amekubali au ni wewe mwenyewe tu umeamua unataka kwenda?
Tumeshauriana ndio maana mimi nimekuja hapa. Si nilikwambia lakini.
Basi sawa. Nitawapeleka kesho maana kwa leo siwezi kutoka. Hii kazi hapo bado sijamaliza afu kaka hayupo.
Sawa, mimi niko tayari muda wote na saa yote. Kwa hiyo kesho nitajiandaa kuanzia asubuhi na kusubiria wewe.
Ah, poa basi nitawapitia ili tuende. Karibu hata ya kuonja.
Jamani, masinye meno na phone nyuma hapa.
Sasa huo mchanga
Nilichota mchanga kabisa afu nakuta mchele afu waiwai umechomoka huo.
naomba nisikilize. Kwa jambo la usiri sitaki masiala. Ninapokupa kazi yangu kesho naifanya ninavyoitaka. Sio hata upuzi kama huo. Hebu toka hapa.
Kwa hiyo niendelee kumfuatilia au nimwache?
Kafanya nilichokwambia.
Ila sawa. Fuatilia tu kama wala. Yaani hapa nimemfuatilia kidogo nichota mchanga, nimepata mchele. Ukifuatilia sana mwaka usilini. Ila sawa mkuu. Mimi naenda.
Nichimbieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai, la msilie na mimi mnaniumiza amini. Mi sina kosa na wanadamu, na wala kosa si wangu. Mimbele giza naomba mwanga.
Vipi? Maiti. Nimemwona humu ndani. Na wakati ni mtoto ambaye mwenyewe alishafariki, sasa ndo nashangaa kafikaje humu ndani.
Hebu nisikie kwanza. Tena nisikie kwa makini. Kwenye macho ya kawaida huyo mtoto uliyemwona ndani amefariki. Lakini huyo mtoto hajafa. Na humo ndani unapomwona mimi ndo niliyemweka.
Wewe una uwezo gani wa kumleta mu ndani humu? Wakati hauna uwezo wowote ule. Alafu sasa unaniambia kwamba wewe ndio umemleta mu, inawezekanaje?
Sikize kwa makini sana. Mimi na uwezo wa kupambana hata na Kijazi. Na sio kupambana naye tu, na uwezo hata wa kumwangusha pia. Huyo Kijazi mnayemwogopa nyinyi ana nguvu za kishirikina, hana uwezo sijui nini na nini. Mimi kwangu anisumbui. Ila shida ambayo inanifanya nisipambane na Kijazi mpaka nashindwa kumsaidia dada yangu, tego na uliweka Kijazi mimi silifahamu. Kwa sababu tego ni siri kwenye nguvu za kichawi.
Kwa hiyo huyu mtoto unayemwona ndani humu nimemchukua kwa Kijazi. Na Kijazi ndiye aliyemficha na kuwafumbaza wanakijiji wote kwamba huyu mtoto amefariki. Sasa basi atakaa humu ndani na nitaendelea kazi yangu ya kuaminisha wazazi wake kwamba huyu mtoto yuko hai mpaka watakapoanza kumsaidia na wao. Kwa hiyo tutaishi naye hapa.
Hey, haitowezekana bwana. Sasa kwa hiyo tunalala maiti sisi ndani mwanake. Tutalala maiti sisi ndani.
Nimekwambia sio maiti. Ukipenda utalala, usipopenda tutaweka kikao kipya kwamba tunafanyaje.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Hapa fanya fanya, chota maji twenzetu. Maana nataka niwe kupika mie kaka sija akanipiga bure kwa sababu ya umbea tunaopiga hapo kisimani.
Karibu mwenyekiti.
Asante bwana Kijazi.
Karibu sana.
Asante bwana, nimefika hapo kwako.
Ndio.
Nimekuja na ujio wa kiserikali.
Ndio.
Nimepata malalamiko bwana Ndefa. Mpaka sasa yapata wiki hayupo nyumbani kwake.
Ndefa?
Ndio, na aliaga nyumbani kwake kwamba anakuja nyumbani kwako hapa. Sasa nikasema nije ili nije kupata maelekezo kwamba je, alivyofika hapa ikawaje?
Hapana, kwangu hajafika hapa.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Kwa sababu amemwaga mdogo wake na mke wake kwamba anakuja kwako.
Kwangu hajafika kabisa. Kwangu sijamuona kabisa.
Lakini yule ni mtu mzima. Na siku zote mtu mzima hawezi
Hebu dakika moja.
Hatua niliyofikia sasa ni nzuri. Na pia napambana sana kuwaaminisha wazazi wako kwamba na wewe pia upo. Ili na wao waweze kunisaidia kwenye hili swala. Na kingine, hakikisha utoki humu ndani na ufanye chochote pasipo mimi kukwambia. Sawa? Maana wazazi wako wameshaanza kuamini kama wewe upo na watakupambania. Na mimi pia nipo kwa ajili ya kukupambania. Niamini mimi. Sawa sawa?
Mbona unataka mwenyekiti?
Sasa mimi nikuache bwana, naenda kwenye shughuli za kiserikali.
Hamna. Wewe kaa tuongee.
Muda bwana, kuna watu wananisubiri kwa.
Hamna, keti, wewe keti tu hapo teacher. Kaa tu. Kaa kwanza. Mwenyekiti. Nataka nikwambie jambo moja. Uliyoyaona hapa hakikisha yaishie hapa hapa. Nisilisikie kwa mtu yoyote wala sehemu yoyote.
Sawa.
Na ikitokea nimeyasikia, na wewe utakuwa kama yule mkuta pale.
Wewe simwambie mtu.
Nahisi nimeeleweka. Basi sawa, unaweza kwenda mwenyekiti.
Binti. Sikiliza binti. Nilichokuelekeza hujatekeleza. Naona kufanya jambo jingine. Sasa basi, kwenye hili kama hujui kufa, makaburi pia unayaona. Na kama hujui wagonjwa, nenda mahospitali ukaona unapopata shida. Na isi wewe unavitaka. Sasa basi, achana nacho unachotaka kwenda kukifanya. Na ukifanya hivyo, tambua kimoja wapo kitakutokea kwenye maisha yako.
Poa vipi?
Nimepita pale shambani kwako, nimekuta ng'ombe wanakula mahindi yako.
Poa, unasemaje?
Kwa hiyo yale mahindi yako analisha ng'ombe.
Acha masiala.
Ndio kaka, siwezi kudanganya.
Shambani kwangu mimi?
Ni kweli shambani kwako kabisa.
Ili kwanza.
Oh. Oh.
Twenzetu.
Hapana kijiko.
Kijiko? Poa, nimepagawa mwanangu.
Ah, Bwana Dauda.
Ah, mwenyekiti.
Bwana vipi?
Safi tu mwenyekiti.
Ndugu yangu, yani huu mguu ndio ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Yaani kama umeniwahi vile. Nikasema nitupie kwanza vitu vyangu afu nije nikupe mrejesho. Nilienda mguu kwa mguu mpaka kwa Kijazi. Nikafika kwa Kijazi pale nikamhoji swali moja baada ya lingine. Lakini Kijazi alikataa katu katu kwamba ndugu yako pale hajafika. Nikaona hapana, siwezi kukubali kwa maneno yako. Kwa kuwa serikali imefika pale. Ikabidi niingie chumbani kwake, chumba kimoja baada ya kingine. Kijazi alikuwa anaogopa, anatetemeka hivi. Nikamwambia tulia, serikali imeingia nyumbani kwako.
Nyie achani usela wenu. Mlichokifanya mimi sijakipenda. Kosa fanya nyie, adhabu tupe wote. Sasa basi, hii ni mara ya mwisho. Mkirudia tena na ufupi wenu nitapiga makonzi. Sawa. Tukaze.
Lakini bahati mbaya ndugu yako pale hayupo. Sasa tuangalie namna nyingine ya kufanya. Kwa kuwa mimi kama serikali nimefikia pale, kwangu panatosha. Itabidi niende sasa polisi nikaripoti wao kule, sasa waendelee na uchunguzi wao. Au unasemaje?
Sawa mwenyekiti, lakini yote kwa yote mimi bado nategemea msaada kutoka kwako. Kwa sababu hili jambo nilianza kulitafuta mwenyewe kimya kimya na nikashindwa, na ndio maana nikaja kwako kukuelekeza ili unisaidie. Kwa hiyo hata saa hizi umeenda kwa Kijazi hujamkuta, mimi bado matumaini yangu yapo kwako kwamba wewe ndio unaweza kunisaidia mimi kumpata kaka yangu. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe mwenyekiti.
Haina shida. Mimi bwana Kijazi aliniogopa kweli kweli. Kijazi aliniogopa, nikasema we usicheze na serikali. Lakini bwana Kijazi ni mtu mmoja safi sana, hana matatizo na watu. Na ni mwoga wa serikali. Sasa mimi nikuahidi tu kwamba ili swala Nitalifikisha kwenye vyombo vya sheria na wao sasa walifuatilie zaidi kwa sababu mkono wao ni mrefu.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa sawa.
Basi mimi naomba nikuache kwa sababu ulisema kwamba ulikuwa unataka kuja nyumbani na mimi nimeshakuja nyumbani kwako. Kwa basi mimi nikuache uendelee kufanya majukumu yako mengine.
Haina tatizo. Karibu sana bwana.
Asante bwana.
Kuwa na amani, itegemee serikali na iamini serikali.
Sawa mwenyekiti. Mimi naenda.
Haya bwana, wasalimie.
Ah.
Ndio. Yes.
Na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza mimi sina kosa na wanadamu na wala kosa.
Kulikuwa ni mbona haya hivyo?
Kule kisimani. Kaka, tumeenda kule kisimani kuchota maji. Mara ghafla tukamkuta Mungu ametutokea kule kisimani.
Nataka kwenda nyumbani lakini naogopa.
Kwanza za leo.
Safi.
Sasa shoga, mbona umetuweka tu kule mpaka saizi hujatokea?
Labda tu mimi nikwambia kwamba mtafute tu namna nyingine ya kujisaidia. Mimi sitaweza kuwapeleka huko kwa mganga.
Unasema kwa sababu gani? Maana sijakuelewa.
Nisije nikafa, umri wangu bado mdogo na natamani kuendelea kula pilau.
Kunisaidia mimi ndio kipelekea na kifo chako?
Kabisa. Mamu, msaada wangu kwako ulikuwa ni wa dhati kabisa. Kutoka moyoni nitaka nikusaidie. Lakini siwezi. Naomba tu mimi niishie hapo mamangu.
Nichilieni ila nipo hai, na nikitoka chaja sabai la msilie na mimi mnaniumiza mimi sina kosa na wanadamu na wala kosa silifahamu. Mbele giza naomba mwanga uje unitete.